Hakuna vile tutapunguza gharama ya maisha kwa maandamano ama kwa kuvaa masufuria. Tutapunguza gharama ya chakula kwa kushughulika na wakulima. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi wakulima. Leo katika baraza la mawaziri ambayo tumetoka saa hizi, tumekubaliana ya kwamba tutatoa ardhi ya serikali kuzalisha mbegu ya mahindi zaidi, kwa sababu wakulima wetu wamejitokeza kulima na sisi kama serikali tutawashika mkono. Tumekubaliana pia ya kwamba tutatoa pesa bilioni 4 ya kuhakikisha kwamba bei ya chakula ya mkulima isirudi chini kuliko kiasi fulani, ndio to balance interest ya consumers na interest ya producers, ili tuhakikisha kwamba we manage the market infrastructure for the benefit of consumers and producers. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuwashirikishe na tunataka tufanye kazi hiyo kwa pamoja. Tena tuko na vijana wengi hapa, si ndio? Tumesema affordable housing, tunahitaji vijana watashirikiana na sisi. Tumesema mambo ya sokoni na County Aggregation and Industrial Park, tunahitaji vijana watafanya kazi pale. Lakini vile vile tumekubaliana na huyo Mboko Milemba ya kwamba kila ward katika taifa letu la Kenya, zikiwemo wards ya hapa Emuhaya, kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali vijana hawa tutaleta kompyuta 300, 400, vijana hawa tuwafundishe teknolojia na tuwapangie ajira, ile kiwango inaitwa digital jobs. Nyinyi mnanielewa? Tumeongea na Wamarekani na wale wengine wote Wajerumani, na wamekubali vijana wa Kenya wafanye kazi, na hiyo kazi tutapanga na hawa viongozi so that we have a market infrastructure that responds to the needs of the digital job market, na sote tutafanya hiyo kazi. Nauliza nyinyi vijana wa hapa Ebunangwe, nyinyi mko tayari kwa digital jobs? Mtashindwa kufinya kompyuta? Eh? Mtashindwa? Vijana muko? Vijana muko? Siku mingi kama serikali tunapanga vile tunasomesha watoto, lakini hatukuwa na mpango ya wakitoka shule watafanya kazi gani. Tunaelewana? Kwa manyumba zetu watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini wako nyumbani hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu serikali ya Kenya tumeamua mwaka huu ya kwamba tutakuwa na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Moja yao ni hiyo affordable housing tunaenda kuanzisha hapa. Tunataka kujenga awamu ya kwanza nyumba 5,000 hapa Vihiga. Hizo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 watakaotusaidia kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Ebunangwe mko tayari? Vijana wa Vihiga mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kazi ikipatikana ya mjengo mtafanya, ya plumber mtafanya, ya electrician mtafanya, ya accountant mtafanya. Tusukume hiyo gurudumu isonge mbele. Ndio tumekuja hapa kuianzisha leo, and I am going to come back by December to run the program further. Hapa hapa Vihiga tumekubaliana na gavana wenu huyu Mheshimiwa Ottichilo ya kwamba tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Tayari tumetangaza kandarasi. Tunaelewana? Nilituma huyu mheshimiwa wenu alikuja akaniona ofisini, akaniambia kuna shamba hapa ya railway na mulikuwa mnahitaji hiyo shamba iweze kutumika kama mahali mnajenga County Aggregation and Industrial Park. Mimi nika approve na nikaambia watu wa railway wapatie watu wa Vihiga kiwanja hiyo ndio tuweze kujenga County Aggregation and Industrial Park. Mimi nitarudi hapa kuanzisha hiyo mpango kwa sababu tunataka watu wa Vihiga muwe na mahali tutakusanya mazao yenu, tutahakikisha kwamba kuna storage, tutahakikisha kwamba kuna cold rooms, tutahakikisha kwamba kuna common user facilities ya agroprocessing, ya value addition, ya manufacturing, ndio tuongeze dhamana kwa mazao ya Vihiga na tupange ajira ya hawa vijana wenu, ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Jameni, tunakubaliana? Nilisema hawa walimu ni watu wazuri. Promotion ya walimu haijafanyika miaka 13. Nimewapatia pesa shilingi bilioni 1 kuhakikisha kwamba walimu karibu 30,000 wamepata promotion, si ndio? Niliwaambia vile vile mambo ya CBC. Si mnajua CBC ilikuwa na matatizo?
Niliwaeleza kabla ya uchaguzi ya kwamba hii CBC tutaikalia mpaka tuinyoroshe. Sasa hiyo CBC tumeinyorosha, tumeipanga vizuri, tumeondoa zile changamoto zote zilikuwa kule ndani, na sasa watoto wetu watakuwa na taratibu ya kusoma ambayo haina matatizo. Na niliwaeleza vile vile, kwa sababu elimu ni ya muhimu, tutaongeza waalimu ambao tutawaajiri. Ndio sababu hiyo mwaka huu tumeajiri waalimu 55,000 wapya watakaotusaidia kufundisha watoto wetu. The largest employment of teachers in Kenyan history. Na ni kwa sababu tunataka elimu ituletee usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Nyinyi mnanielewa jameni?